Only if we focus on production, making sure that we support our farmers, making sure that we give credit to our farmers, making sure that we harvest water, and making sure that we grow enough food in Kenya. So, nawauliza viongozi wote, mambo mawili ni ya muhimu zaidi. Tupange ajira ya hawa vijana na tuzalishe chakula ya kutosha. Tuache kuagiza chakula ya bilioni 500 kila mwaka, tuzalishe chakula. Na mpango yetu is that in the next 5 years we must reduce our food import bill from 500 billion to 250, and in 10 years we must bring it to zero so that we can grow enough food and we can save our foreign exchange and feed our nation. So tutashirikiana hivyo. Ya pili na ya muhimu ni hawa vijana wengi. Vijana tuko nao, tumeweka pesa nyingi kuwasomesha. Tumeajiri mwaka huu walimu wengine 56,000 wa kusomesha hawa watoto. Wiki iliyopita tumetoa bilioni 31 ya kusomesha watoto wetu. Wiki hii kufikia Ijumaa wiki hii tutatoa bilioni nyingine 10 kupatia wabunge watengeneze basari, watoto waende shule, waende wasome. Lakini hawa watoto wote, tuko na vijana wengi. Hata katika hii mkutano vijana hawa wote hawa wamesoma, wako na stakabadhi za masomo, lakini ajira ni shida. Ni kweli ama si kweli? So inabidi sisi wote tulio viongozi katika Kenya, kama wewe ni kiongozi wa mahakama, kama wewe ni kiongozi wa bunge, kama wewe ni kiongozi wa executive, lazima sisi wote tujiulize, hawa vijana mamilioni watapata ajira kwa njia gani? Tunawapangia kwa njia gani? Tumepanga mambo ya housing kama hatua ya kwanza. Kesho mi naanzisha hapa Uasin Gishu nyumba 10,000 ya kwanza ya kujenga, ndio vijana hawa wapate ajira. Na ninapanga hivyo Kenya mzima. Mpango yetu ni kwamba hawa vijana mpaka wafike vijana milioni 1 wanaofanya kazi katika housing program. Na vijana wa aina yote, wale architects, quantity surveyors, engineers, plumbers, technicians, electricians, masons, carpenters na wengine wengi, hata watu ya mkono huko katikati. Tunataka kila Mkenya apate nafasi ya kujisimamia na apate mapato, ndio tuweze kuhakikisha kwamba tunakabiliana na changamoto ya gharama ya maisha kwa wananchi wengi kupata mapato. Itakuwa ni makosa makubwa kwamba sisi ambao kwa bahati, sio kwa sababu sisi ni bora kuliko wale wengine, sisi ambao tuko na bahati ya kuwa na kazi, unafanya kazi katika executive, wewe ni mfanyikazi wa serikali, unafanya kazi katika mahakama, unafanya kazi independent institutions, unafanya kazi bunge, alafu wewe unahujumu ile mpango ya kupatia hawa vijana wengi nafasi ya ajira, pia na wao wapate mapato kama vile wewe unapata. Sio ni makosa makubwa sana? Niwaulize jameni, sisi ambao tuko na kazi, mnasema ya kwamba tunaenda tunalete ukarabati, unataka kukwamisha housing, unataka kukwamisha mpango hii kwa sababu wewe uko na kazi. Wewe hujui uchungu wa hawa vijana ambao hawana kazi. Ndio nimesema ya kwamba mimi nitasimama kidete kuhakikisha ya kwamba tunapanua nafasi ya ajira kwa Wakenya wengi, hasa vijana wetu wa taifa la Kenya. Na watu wachache ambao tayari wako na kazi, Tayari wako na mapato, ambao hawaelewi matatizo ya hawa vijana mamilioni hawana nafasi ya kufanya kazi, hawana ajira. Kwa kiburi mingi mnaenda kotini, mnaenda kusema simamisha hii, simamisha hii, simamisha hii. Wewe tayari uko na mshahara, wewe uko na kazi, unaenda kuzuia hawa ambao hawana kazi. Wewe unatumia ile pesa ambaye unalipwa mshahara, unaenda kutafuta wakili, unamlipa. Unaenda kotini, unahongana. Hawa ambao hawana kazi ya kulipa wakili, hawana pesa ya kuhongana kotini, hawa watu mambo yao itakuwa wapi? Ndio nimesema mimi nitasimama na hawa ambao hawana pesa ya kulipana kotini, ambao hawana pesa ya kutafuta mawakili. I am going to be their advocate, na Mungu atatusaidia mpaka hawa vijana wapate kazi. Tunaelewana? Ama hapa kwenu hawa watu wote wako na kazi? Wangapi hapa wako na kazi? Weka mkono juu. Ile mtu yuko na kazi, yuko na mshahara. Yuko watu ngapi hapa? Watu ambao hawana kazi hapa nione kwa mkono. Sasa hii dunia yote. Sasa mimi nataka niwaulize, ati mnataka mimi ninyamaze? Ati watu wachache waende kotini wapinge ile mpango tuko naye ya kusaidia at least hawa watu wapate ajira? Mnataka ati mimi ninyamaze? Hapana. Ndio mimi nimesema tafadhali, kwa heshima kubwa, na mimi sitaki kugombana na mtu, na mimi sitaki vita na mtu, na mimi nataka tuungane sisi wote, lakini hatuwezi kuungana kuhujumu Wakenya wengine. Hatuwezi kufanya pamoja kuharibu nafasi ya Wakenya wengine. Ndio mimi nataka niwaulize viongozi wote ya kwamba tafadhali, let us not use the opportunity we have. The rest of us have jobs. We have income, we have salary. We cannot use the advantage we have, not because we are special. The jobs we have today, other Kenyans who don't have those jobs can work in the offices we work. It's only that we have an opportunity they don't have. But we must not use the opportunity we have to undermine the opportunity of others. And that is why I want to ask all leaders, let us avoid unnecessary negative competition. There should be no competition between the executive, the judiciary, or the legislature. We must work together for the benefit of millions of Kenyans who pay taxes, people who look up to us. We must expand opportunity for them so that they have jobs in all the programs we are doing. We must support farming so that we can have enough food and ensure that no Kenyan sleeps hungry. And we should work together to make sure that every Kenyan have access to medical care. Hiyo ndio kazi yetu, na ndio mimi nawauliza viongozi wale wengine wote, tafadhali tuungane, tushirikiane, ndio hii Kenya iweze kusonga mbele. Mimi najua nimesema mambo ya kilimo, nimesema maneno ya maziwa. Tuko na program kubwa ya maziwa